Vipi kwa Watanzania ambao pengine wanatoka Tanzania kuingia hapa, idadi hiyo mnaweza mkawa nao ambao walishakamatwa labda wanafanya biashara hizo za madawa?
Wapo Watanzania ambao wamekuwa wakija China kufanya biashara hiyo, kuleta, kusafirisha madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunao Watanzania. Nakumbuka toka imeanza 2005 mtu wa kwanza anakamatwa 2005 mtu wa kwanza anakamatwa Hong Kong. Umeanza kukamatwa Hong Kong. Tulikuwa na toto walifika 264. Yaani hiyo ina include alotoka. Na hiyo ilikuwa inajumuisha hata wale wezi na nini unaona. Lakini sasa wamepungua, wamefika kwenye 240 na kitu, wako wanapungua na wanatoka, wanamalizika. Lakini jambo moja lazima Watanzania wafahamu. Toka ameingia rais wa awamu ya tano Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na kampeni iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nadhani mnaifahamu maarufu, ukweli tumeona trend inaenda chini sana. Idadi ya wanaokamatwa yani ni kwa mfano 2007 mimi nimefika hapa 2007, 2017 walikamatwa watu wanne tu.
Ndio. Ndio. Okay.
Walikamatwa watu wanne. 2018 mwaka jana 2018 walikamatwa watu wawili watatu kama sikusahau.
Okay.
Wawili watatu. Watatu. Mmoja ni katika wale wale waliokuja na mkewe na mtoto, maana sasa kwa imeshakuwa wawili, na mwingine alikamatwa mwezi wa saba.
Ndio.
Kwa hiyo trend inaenda chini. Na hii sasa nakwambia ni mainland, China mainland. Kwa Hong Kong na Macau toka mwaka 2015 mwezi wa pili hajakamatwa mtu. Unaona? Toka mwaka huo hatujapata mtu ambaye amekamatwa na madawa Hong Kong. Taarifa rasmi tunazungumzia ni zile taarifa rasmi.
Rasmi.
Sasa kama kuna mtu ana taarifa rasmi, pengine nikwambie kwamba mtu yoyote akikamatwa China, ubalozi lazima ujulishwe.
Ndio.
Tumemkamata fulani kwa bini fulani, passport namba hii, kosa lake ni hili. Wapo Watanzania waliohukumiwa kunyongwa, wapo ndani.